Kuna wauzaji mabati lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kimataifa wa kirafiki ambao tumetoka kutazama siku ya leo ni mchezo ambao umekutanisha timu ya taifa ya DR Congo, ambapo DR Congo siku ya leo wameweza kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya taifa la Angola, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa timu hizi kuweza kutoshana nguvu ya sare ya 0-0. Tunakwenda kutazama mchezo huu kwa sababu habari njema kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na beki wao tegemezi, beki wa katikati Hennock Inonga Baka Varane ameweza kupata nafasi ya kucheza mchezo huu wa kirafiki ambao Angola wameweza kucheza dhidi ya DR Congo, ambapo Hennock Inonga Baka Varane alikuwa sehemu ya kikosi cha kwanza ambacho kimeweza kuanza katika mchezo huu na kuweza kucheza na mastaa kibao akiwepo team captain Masuaku na mchezaji anayekipiga klabu ya soka ya Olympique Marseille ya pale nchini Ufaransa. Kwa hiyo tunashuhudia mchezaji Hennock Inonga Baka Varane, hatimaye beki huyu ameweza kupona. Hakika hii ni taarifa njema kwa mashabiki wa klabu ya soka Simba. Ukiangalia kwa sasa Simba siku ya Jumamosi, siku ya Ijumaa watakwenda kucheza mchezo wa African Football League dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly. Kwa hiyo Hennock Inonga Baka Varane kuweza kuwa sehemu ya kikosi cha kwanza ambacho kimeweza kuanza katika mchezo huu, basi kwa upande mwingine kimeweza kurejesha matumaini ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, hususan na golikipa Aishi Manula na pia tena kuweza kupona. Kwa hiyo tunaona ndani ya kambi ya soka Simba kwa sasa, basi kwa upande mwingine ni full shangwe. Ifahamike kikosi cha kwanza cha timu ya taifa ya DR Congo ambacho kiliweza kufanikiwa kuanza, goli alianza Bentaud, namba 2 akianza Jiga Gikakulu, namba 3 akianza Masuaku, 4 akicheza team captain Mbemba, 5 akicheza Hennock Inonga Baka Varane. Lakini wachezaji wengine katika eneo la kiungo alicheza Musami Edo Kanyembe akicheza eneo namba 8, huku nambari 7 akicheza Elia, namba 9 akicheza Banza, huku 11 akicheza Okita. Ikumbukwe mchezaji wa zamani wa klabu ya soka ya Yanga Fiston Kalala Mayele ameweza kuanzia bench katika mchezo huu wa kirafiki ambao DR Congo ameweza kucheza dhidi ya kikosi cha timu ya taifa ya Angola. Nenda eneo la comment kuhusiana na urejeo wa Hennock Inonga Baka Varane. Kama mwanafamilia wa Simba, taarifa hizi umezipokea vipi? Shuka eneo la comment uka comment na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Kama bado hujasubscribe, subscribe channel yetu, na kama umependezwa kurejea kwa Hennock Inonga Baka Varane, like video yetu. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.